OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Shirika la Maasai Stoves kwa kushirikiana na shirika la Kakute na ADRA German limezindua mradi wa Restore, yaani mradi wa nishati mbadala kwa mabadiliko endelevu ya uchumi wa vijijini. Awali akifungua hafla hiyo uzinduzi wa mradi huo, mkurugenzi wa Maasai Stoves and Solar ndugu Kisoki Mwitiko amesema mradi huo utalenga wilaya mbili, Monduli na wilaya ya Babati mkoani Manyara, huku pia vijana 48 wakinufaika na mradi huo. Sambamba na hilo, ametanabaisha walengwa wakuu wa mradi huo katika kata husika kwa Monduli na Babati, huku gharama ya mradi huo ukiwa ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Aidha, akizindua mradi huo, mkuu wa wilaya ya Monduli Festo Kiswaga amesema serikali iko bega kwa bega kwa wadau wa maendeleo wilayani humo, huku akimhakikishia mkurugenzi wa Maasai Stoves ndugu Kisoki Mwitiko ushirikiano mkubwa na kuomba ushirikishwaji kuwepo kwa wanawake watakaonufaika na mradi huo kupewa kipaumbele wale ambao wako chini kimaisha. Baada ya uzinduzi wa mradi huo, wageni waalikwa na wakurugenzi wa mashirika hayo waliongozana kwa pamoja hadi katika moja ya kijiji katika kata ya Esilalei kuona namna kina mama wanavyofanya kazi ya utengenezaji wa majiko hayo na namna inavyotumiwa. Kadhalika, viongozi mbalimbali waliohudhuria katika hafla hiyo ya uzinduzi wa mradi huo uliofanyika kata ya Mto wa Mbu katika eneo la Twiga Campsite ni pamoja na madiwani watakaoguswa na mradi huo, akiwemo diwani wa kata Sepeko, Selela, Esilalei, Mto wa Mbu, pamoja na maafisa kutoka ofisi za maendeleo ya jamii wilayani Monduli, ofisi ya mkurugenzi wilayani Monduli, pamoja na wadau wengine wa maendeleo. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Maasai Stove na Solar ni mradi uliopo chini ya shirika la International Collaborative for Science, Education and the Environment, yani kwa kifupi ICEE, ambao ilianzishwa mwaka 2009 katika vijiji vya Eluwai, Engwiki na Emarete Monduli Juu wilayani Monduli, na imekuwa ikijishughulisha na ujenzi wa majiko banifu, usambazaji wa sola, uwezeshaji wa vikundi vya vikoba, elimu kwa wafugaji, kusafisha maji ya mabwawa kuwa safi na salama kwa matumizi ya binadamu pamoja na utunzaji wa mazingira. Kazi kubwa ya kutoa elimu ya utengenezaji wa majiko banifu na kusambaza zaidi ya majiko mpaka sasa hivi 8,000 kwa kipindi cha miaka 16 katika wilaya za Monduli, Longido, Ngorongoro, Serengeti, Meatu, Simanjiro pamoja na ikiwepo nchi za nje ikiwepo nchi za Uganda, Kenya na Rwanda na pamoja na usambazaji wa sola. Wezesha vikundi vya vikoba ambapo hadi sasa tuna jumla vikoba 80 zenye jumla ya wakina mama 2,000. Ndugu mgeni rasmi, katika mradi huu wa kushirikiana na Kakute tutafanya shughuli katika wilaya ya Monduli katika kata za Selela, kijiji cha Selela, Majengo katika kijiji cha Majengo, Esilalei katika kijiji cha Esilalei na Sepeko katika kijiji cha Olkaria na wilaya Babati katika kata za Mwada, Magara, Ngaiti na Endakiso. Ndugu mgeni rasmi, katika mradi huu wa Restore kwa ushirikiano wa Kakute Project tutatekeleza shughuli zifuatazo. Moja, tunasema usambazaji au kupatia kaya 320 majiko banifu pamoja na sola ambapo kaya 160 Monduli na 160 Babati. Tutasambaza sola au tutawekea sola hizo kaya 320 ambayo tunaita tutapenda kupata kaya zenye hali duni, yaani 160 Monduli na 160 Babati. Lakini pia tutatoa mafunzo kwa kina mama kuhusiana na utengenezaji wa majiko, na kwa maana hiyo hao mama 80 wataenda kuwa mafundi wa kujenga majiko na kulipwa, na kwa maana yake wataenda kutengeneza ajira na kupata kipato kwa ajili ya familia zao. Lakini pia tutatoa mafunzo kwa vijana 48 kuhusiana na usambazaji na ufungaji wa sola.
Yaani 24 hapa Monduli na 24 kule Babati, ambapo itakuwa ni 12 vijana wa kiume na 12 vijana wa kike hapa Monduli. Lakini pia tutaanzisha vikoba 16, yaani 8 Monduli na 8 Babati kwenye vijiji hivyo ambavyo tutawajengea uwezo, lakini kuna kiwango cha hela tutahitaji waichangie ili waweze kupata huu mradi ambayo ilikuwa ni 50,000 kwa kila kaya, na hizo hela sisi hatutachukua, tutawekea kwenye sanduku kama kianzio cha mtaji katika benki zao. Na kingine kujenga majiko mawili ya gesi katika shule za msingi, moja Monduli na moja Babati katika shule za umma, na hiyo kazi itafanywa na Kakute. Lakini pia tutasambaza miti 2200 kwa wilaya zote mbili za Babati na Monduli, na hiyo kazi kubwa itafanywa na Kakute. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu unalenga kwa kiasi kikubwa kuunga mkono juhudi za serikali katika mwelekeo wa kutumia nishati mbadala vijijini kwa kuhifadhi mazingira na kuongeza kipato kwa wananchi. Gharama za mradi kwa mashirika yote mawili itaenda kugharimu zaidi ya dola 590,000, zaidi ya bilioni 1 ya Kitanzania.
Hafla hii ndugu zangu ni hafla ambayo ina watu wachache, lakini matokeo yake ya hafla hii ni matokeo makubwa sana. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio kinara wa nishati mbadala Afrika na duniani kwa ujumla. Nimefurahi sana utekelezaji wa mipango hii ya serikali kuanzia katika wilaya ya Monduli, na mimi kuwa ndio mgeni rasmi wa uzinduzi. Nipongeze sana mashirika yanayojishughulisha na shida za Watanzania. Yako mashirika mengi katika nchi hii, lakini mashirika kama Maasai Stoves and Solar, mashirika kama Kakute, ADRA ni mashirika ambayo yamejikita kutatua changamoto za Watanzania. Na hivyo basi, naomba nichukue fursa hii mapema kabisa kukupongeza na kuwapongezeni wakurugenzi wa mashirika haya wote. Leo tunatambulisha mradi huu. Mradi huu kazi kubwa utakuwa kuhakikisha kwamba tunajenga majengo ya kisasa kwa wananchi wetu na hasa maskini. Jitihada za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba watu wanatumia gesi sehemu zote. Ndugu zangu, gesi hii wakati mwingine kwenye familia maskini ni ngumu kuipata, lakini Maasai Stoves kwa muda wao wote, Kakute, ADRA pamoja na serikali ya Ujerumani mmeendelea kusaidia kuhakikisha kwamba wakati mapinduzi makubwa ya nishati yanafanyika, basi hatuwaachi nyuma watu maskini. Tukichagua vizuri akina mama 80 hawa ambao ni masikini, ambao wana hali duni, tutakuwa tumewaokoa dhidi ya ulindi ya umasikini ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu. Na mimi ni shauri upatikanaji wa wamama huwa uwe shirikishi. Tuwatafute wamama ambao wana uwezo mdogo kabisa wa kiuchumi ili tuwaondoe huko tuwapandishe juu. Mipango mingi ya serikali inayohusu watu masikini, wapo watu huwa wanaichezea. Badala ya kuchukua watu ambao wana hali ya chini, wanachukua watu ambao wana hali ya uafadhali. Matokeo yake kunakuwa kuna malalamiko, kwa sababu waliopewa hata wakati mwingine pesa za TASAF wanakuwa ni wale ambao wana uwezo kidogo. Kwenye mradi huu, ndugu zangu wakurugenzi wa Maasai Stoves, Kakute pamoja na ADRA na wengine, hakikisheni mnashirikisha viongozi wa serikali na hasa watendaji wa vijiji kuhakikisha kwamba wanapatikana watu ambao wana hali ya chini ili tuwainue. Mimi naomba niwahakikishie serikali ya wilaya itakuwa pamoja na nyinyi. Ndio maana mkurugenzi wa halmashauri amekuja na timu yake nzima kuja hapa. Na mimi mwenyewe kama DC niko hapa, nitahakikisha nawafuatilia ili kusudi mradi huu uweze kufikia malengo tuliyo Kubaliana. Mimi naona
Utunzaji wa mazingira unaanza na sisi. Tukianza sisi, ninaamini ya kuwa tutafikia malengo ya kumtoa au kuondoa kabisa dhana ya matumizi ya zile nishati ambazo sio sahihi kwa wakati huu. Niwashukuru sana Maasai Stove kwa sababu mmeweza kuwajengea uwezo wanawake wa wilaya yetu, especially kwenye kata kadhaa, kuhakikisha wanatumia majiko banifu yenye kutumia nishati ndogo ya kama ni kuni whatever au mkaa kwa kiasi kidogo, na ana uwezo wa kuivisha chakula chake.
Naitwa ndugu Livinus Manyanga kutokea taasisi ya Kakute Project, tuko Arusha. Tumekuja hapa Monduli kushirikiana na wenzetu wa Maasai Stove kuutambulisha mradi wa Restore. Huu mradi malengo yake makubwa ni kuwezesha jamii kwa kutumia teknolojia na maarifa. Kwenye teknolojia tunaangalia majiko banifu na sola, na kwenye kuongeza maarifa tunaangalia zaidi kuwajengea uwezo wana vikundi na mtu mmoja mmoja jinsi ya kuendesha biashara. Mradi huu una malengo ya kufikia watu kaya 320, kaya 160 Babati na kaya 160 Monduli. Katika kufanya kwake kazi na kuzifikia hizo kaya, tutaanzisha vikoba nane. Hivi vikoba nane vitajengiwa uwezo wa kuweka kumbukumbu, kuhifadhi pesa, kutafuta mitaji na kadhalika, ili baada ya mradi kuisha waweze kusimamia mradi.
Jina naitwa Andre Yole Seret, naishi Biligiji. Hapa tunapoishi tumefanikiwa kupata jiko kwa sababu ni changamoto tuliyokuwa tunapitia kwenye jiko la jiwe matatu ilikuwa ni changamoto ya moshi. Sasa hivi tumepata hii jiko ambayo ni nzuri, tunafanikiwa kutoa moshi nje na tupate moshi ndani na inachukua kuni kawaida. Kwa hiyo ni nzuri sana. Kupitia hizi jiko mliotuletea, tulikuwa tunapitia changamoto mengi kupitia kuni, lakini sasa hivi kutokana na hii jiko tuliyopata, mazingira yamekuwa mazuri kupitia, hatukati tena kuni ovyo, kupitia na yenyewe tunapata tunachochewa na mavi ya ng'ombe. Kwa hiyo ni nzuri pia.
Nairiko Sung'are sana kwa hamna moshi tena, anasaidia sana, anapika haraka.
Kwa majina naitwa Sende Muya.
Majiko haya.
Majiko haya yanatusaidia kuondoa uharibifu wa mazingira. Kabla hatujapata majiko, tulikuwa tunakata mti ovyo kutokana na kuni kupikia. Tulivyopata haya majiko yanatusaidia, maana yanatumia kuni kidogo. Kwa hiyo tumepata msaada mkubwa.